Mimi kwanza uelewe hivi, mimi ninaposema kwamba ni kijana mzalendo, uwe na hakika kwamba cha kwanza mimi nalipenda taifa kuliko chama. Yaani mimi ni Mtanzania. Kabla sijakuwa mwanachama wa CCM nilikuwa Mtanzania na ni Mtanzania. Kwa hiyo mimi cha kwanza kabisa nikiambiwa chagua kati ya chama au taifa, nitaichagua chama, nitaichagua taifa. Chama baadaye, taifa kwanza. Kwa hiyo hata Josephat Gwajima hoja alizozungumza ameibua hoja kubwa. Na hata bahati mbaya sana hata wale wanaomshambulia ukiwaangalia hata integrity yao ni questionable. Hawana weledi, hawana uwezo, ni kama vile wanatapatapa au wameishiwa sera. Kwa sababu hoja za Gwajima ni hoja ambazo za wananchi. Je, unauliza Gwajima kwamba watu wanatekwa wanatekwa, si ndio? Na kuuliza wewe sasa, watu hawatekwi?
Tunaona matukio yanaripotiwa kila siku.
Matukio yanaripotiwa kila siku. Yeye sasa akaenda mbali zaidi. Ameenda akafanya utafiti. Amekuja na watu 83 wametekwa, amethibitisha wametekwa. Sasa hoja kama hiyo unaweza ukaiua kwa propaganda tu, au kwa matamko tu, au kwa kutukana tu, kwa kumtukana kwamba yeye labda ameishiwa hoja. Hapana. Kwa sababu hiyo ni hoja ambayo inahusu wananchi. Hao wanaozungumza, hao wanaomtukana Gwajima, wangeuawa watoto wao au wazazi wao au ndugu zao wangetekwa wakauawa, wangeyasema hayo mambo? Haya ni mambo mazito. Halafu sasa unajiuliza sasa kwamba taifa letu lina vyombo vyote vya ulinzi na usalama, si ndio? Kwa nini litokee kwamba kichi kikundi kinachoitwa cha watu wasiojulikana ni kikundi gani? Maana yake ni kikundi ambacho hakina yani kina nguvu kuliko jeshi la polisi. Ni kikundi ambacho kina nguvu kuliko jeshi la wananchi. Na ni kikundi ambacho ni kikubwa kuliko usalama wa taifa. Kweli? Au hichi kikundi kina nguvu, huyo mwenye kikundi ni nani? Kiko nyuma ya nani hichi kikundi? Mpaka kiachwe kitamalaki na mpaka watu wafikie hatua wakaanza kupigia kelele, waanze kupigia upatu hichi kikundi. Hao wanaozungumza kwa sababu hayajawafika. Yakiwafika ndipo watajua kwamba hili jambo ni hili balaa. Tunakumbuka hivi majuzi tu hapa mwaka jana, nakumbuka kuna katibu wa CCM alipigwa risasi na watu wasiojulikana, au umeshasahau? Kuna kijana wengine kule Chunya kule wa UVCCM alipigwa akapotezwa akauawa, si ndio? Juzi kati tu hapa Chonchorio, si ndio? Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM NEC. Umeona vizuri? Umeona vizuri? Lakini amepotea mpaka leo. Hajulikani aliko. Ni wana CCM hao. Lakini walinyamaza wakati tunapiga kelele kuhusu mambo ya utekaji. Sasa anatokea mtu anazungumza kuhusu haya alafu anaanza kumshambulia. Ni aibu sana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya CCM inazungumza kabisa kwamba watu wote wako sawa, si ndio? Halafu vile vile ukiacha tu sawa, hata inatamka kabisa kwamba yani CCM ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ustawi wa wananchi wake. Na ile ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza, ngoja nikusomee. Ibara ya 8 inazungumzaje? Ibara ya 8 inazungumza hivi. Ibara ya 8 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza, ukisoma ibara ya 8 inasema, ibara ya 8:1, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, si ndio? Lakini lengo la serikali ni nini? Lengo kuu la serikali ilitakuwa ni ustawi wa wananchi. Sasa watu wanapopotea, huo ni ustawi wa wananchi. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na ustawi wao, si ndio? Wanakuwa na ustawi wao, wanakuwa sio tena waoga. Sio kwamba mtu anatoka nyumbani akienda mtaani, yani asiwe na assurance ya maisha kwamba anarudi au asirudi. Sasa hiyo sio shabaha ya nani ya serikali. Na CCM imeapa kwa mujibu wa katiba kwamba italinda usalama wa raia na mali zake, si ndio? Itahakikisha kwamba wananchi wanapata maisha bora. Itahakikisha kwamba wananchi wanalindwa, si ndio? Sasa anayetokea mtu anapozungumza kwamba nani anayeua watu, nani anayeteka watu, halafu huyo mtu anaweza kushambuliwa tena, anatakiwa naye auawe? Hapana.
Kwa hiyo ndio maana kwamba Gwajima, hoja za Gwajima ziko vizuri na yuko makini na mimi na msapoti kwa 100%. Kwa sababu kwanza anakiokoa chama. Kwanza vile vile anaisaidia serikali. Si ndio? Hoja za Gwajima amezungumza mambo mazito kwamba bwana we, hii habari ya mambo ya kutekwa tekwa hawa, mwisho wa siku vitaanza kusingizia vyombo vyetu vya dola. Hivi kwa mfano ikiachwa kama hivi au ukasikiliza haya matamko ya hao viongozi waliozungumza, unatengeneza nini katika nchi? Maana yake unatengeneza tension kubwa, lakini vile vile unaweza ukacreate makundi makubwa ya uasi ndani ya nchi. Sasa yakitokea makundi ya uasi ndani ya nchi, nani atakayekuwa salama? Tanzania hapa tuna vijana ambao hawana kazi, jobless, zaidi ya watu milioni 9. Unajua hilo? Kila mwaka wana graduate watu milioni 1, zaidi ya milioni 1. Lakini wanaopata kazi ni watu 200,000 tu. Si ndio? Kwenye kazi za binafsi na kazi ambazo sio rasmi. Watu milioni 2, 200,000 tu. Kwa hiyo maana kwamba kuna bakaa ya watu zaidi ya 800,000 na kitu. Ukipiga tu kwa miaka 10 unaongeza zaidi ya watu milioni 8 mpaka milioni 9. Hivi unafikiri kwamba akitokea mtu kuhakikisha kwamba kuwarubuni hawa vijana, hawa milioni 9 walioko mtaani ambao hawana kazi, akaamua kuwarubuni hawa, akawapa silaha, akawapa bunduki, unafikiri nchi itatawalika hii? Tuna polisi ya kwenda kupambana na watu milioni 9 Tanzania hii? Kwa hiyo ina maana kwamba haya mambo aliyozungumza Gwajima ameyazungumza kwa ajili ya kuliokoa taifa. Hazungumzi kwa ajili ya manufaa yake binafsi ya kisiasa. Amezungumza kwa ajili ya manufaa ya kitaifa, na mimi namuunga mkono kwa 100%. Kwa sababu kwanza taifa kwanza, mambo siasa au CCM baadaye. Siasa hii, siasa CCM inaweza ikawepo ikaondoka, lakini taifa litabaki. Tutabakiwa na nini? Tutabakiwa na chuki. Hii chuki inayoendelezwa, inayotaka kupandwa katika na baadhi ya viongozi kwa manufaa yao, tunatakiwa tuikemee na tuikatae kwa dhati ya mioyo yetu kabisa.